Wakati watu wengi wakiwa wanajiuliza kwa nini mpaka Mange Kimambi alimposti mwanadada huyu, basi huenda leo nitakupitisha kwenye kile ambacho kama mwelewa utaamini, lakini kama sio mwelewa basi sikulazimishi kuamini, lakini acha tu nikwambie kwa kile ambacho kinachoendelea. So naambiwa huyu mwanadada anaitwa Sylvia Ntamti. Huyu ni mchungaji na hata bio yake inajieleza yeye ni pastor kama alivyosema. Lakini kwa nini tunamzungumzia bwana? Kwenye vitu vya chini chini inasadikika huyu ndiye. Lakini kabla sijaendelea, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Tushe kusikia stori mbili tatu kwamba mtumishi Mtume Bulldozer Mwamposa alishawahi kuwa na mke miaka ya nyuma, lakini akakimbiwa kwa sababu ya ufukara. Yani alionekana ni mwanaume suruali, basi mwanamke akaamua kula chocholo na kuondoka zake. Sasa huyo mwanamke ambaye inasadikika ndiye alikuwa mkewe, basi vidole vinamnyokea huyu mwanadada ambaye anaitwa Sylvia Ntamti. Huyu mwanadada bwana ndio ametajwa mpaka na Mange Kimambi, anasema kwamba huyu ndiye mke wa kwanza wa Mwamposa, anaitwa Sylvia Ntamti kama unavyoiona hiyo post. Lakini sikuishia tu kwenye post, nikajaribu pia kuchunguza, huenda kwa namna moja au nyingine lisemwalo lipo. Mwalimu Mchomvu Kienja yeye alisema mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, huu ni utaratibu tu wa binadamu ili waishi duniani kwa taratibu. Hivyo usihukumu sana, mbinguni ipo harusi moja tu ya mwanakondoo aliyekuja kumposa mchumba wake ambaye ni kanisa kwa kutoa mahali ya kufa msalabani. Huu ndo upendo ambao mwanaume anatakiwa waige kwa wake zao, kujitoa kwa ajili ya mwingine asiye mpenda tena mpaka kufa. Huyu akasema andika hapo, hakuna mwanaume anaye kosea, hakuna mwanaume anayekosea mwanaume, hakuna mwanaume anayekosea mwanaume, anapitiwa, ndo maana tunapita hata na wadada wa kazi. Kuna huyu mwingine akasema anataka nini? Si alimkimbia mwenzie kipindi hana hela, atulize komwe. Huyu mwingine akasema huyu mama ana mme wake wa Kichaga, alimwachaga Mwamposa kipindi kile hana hela. Huyu mwingine akasema zamani walioanza utumishi walifilisika hadi kukimbiwa na wake zao, simtagi mtu. Kwa hiyo bwana nilijaribu tu kupita ili kuona, lakini acha tu nikukumbushe kwamba hii yote inakuja kutokana na Mwamposa kuonekana yuko karibu na moja kati ya pisi ambayo inatajwa hatari kweli kweli, kwamba huenda akawa ndo mtumishi mwenye mke mzuri kushinda wenzake, ingawa kuna mtu alimtaja Rose Shaboka kwamba ndiye pisi, lakini hatari hiyo pisi. Okay, so bana, hiyo yote ni katika watu kufukunyua fukunyua kwa nini Mwamposa sasa hivi anaonekana na mtu ambaye wengi hawajamjua kwamba ndo mkewe ama vipi, lakini kuna clip ilishai kutrend ikimuonesha mkewe Mwamposa ambaye walibarikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo bwana, acha tu sisi tuishie hapo. Walichoposti watu, changanya na chako, changanya na hiki ninachokwambia, basi jibu unalo. Je, unahisi huyo mwanamke kweli ufukara ulimfanya akimbie au huyo mwanaume wa Kichaga alimchanganya na penzi la ndizi kule Uchagani? Basi drop comment, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.